Haya, pale ambapo niliishia ndiko ambako naendelea kwa leo, kubwa likiwa ni dirisha dogo la usajili ambalo limeendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na Young Africans ndo klabu ambayo iko mawindoni kuweza kuhakikisha kwamba inakamata saini za baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuhusishwa kuweza kujiunga na klabu hiyo. Jina lingine limenifikia hapa, na yeye pia wakati wowote atakamilisha usajili wake kwa mujibu wa taarifa kama ambavyo zimethibitishwa na zimenifikia hapa. Nitakufahamisha mchezaji huyo ni nani na anatokea wapi kama ilivyo kawaida yangu, vyote utafahamu hapa kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Ni kukumbushe tu jiunge kwa ku subscribe. Baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako pia na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa Roti Roti, lakini pia asante kwa Mbinga Musa, lakini pia asante kwa Daudi Peter na Fanolatu Sizongo na wengine wengi ambao wanaendelea kuandika maoni yao kupitia hapo Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zimekuwa zina kufikia kila siku. Kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo linaendelea. Klabu ya soka ya Young Africans ndio klabu ambayo inaonekana iko mawindoni kwa sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba inanasa baadhi ya saini za wachezaji ambao wao wanaona kwamba watakuja kuwa na msaada ama wataisaidia Young Africans kwenye michezo ambayo timu hiyo itakuwa inacheza ama kwenye michuano ambayo itakuwa inashiriki ikiwemo Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, lakini pia ile ya Azam Federation Cup, naizungumzia FA. Yote ni mashindano ambayo yako mbele ya Young Africans. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kufanya maboresho ya kikosi chao baada ya baadhi ya nyota ambao walikuwa kwenye kikosi hicho kutimuka wengine ama wengine kuondoka na kuvunja mikataba na vingi ambavyo viliweza kuendelea kuelekea kwenye kunasa saini za wachezaji mbalimbali. Pia uongozi wa klabu ya soka Young Africans umethibitisha kuhusiana na siku ambayo watafunga rasmi dirisha lao kwa upande wao, yani kwamba siku atakayokoma kuweza kufanya usajili imetajwa pia, na maanake ni kwamba kufikia mpaka hiyo siku ambayo wanahitaji, tutazidi kuona mengi ambayo yanafanyika ama wengi ambao wataendelea kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Yametajwa baadhi ya majina ya watu wengi sana akiwemo beki wa kati Bakari Mwamnyeto ambaye anakipiga katika klabu ya Coastal Union ya pale jijini Tanga, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, zungumzia Taifa Stars, ambaye ameonekana kuweza kufanya vizuri ama kuonyesha kiwango chake cha hali ya juu na hivyo kuwafanya Young Africans kumtolea macho na kumfuatilia kwa ukaribu zaidi, na pengine kama mambo yatakwenda vizuri pia weza wakafanikisha kuweza kuinasa saini ya beki huyo ambaye anatajwa kama atatua mitaa Twiga na Jangwani, basi atakuja kuongeza kitu kwenye safu ya ulinzi ambayo imekuwa ikiundwa na Kevin Patrick Yondani, Juma Abdul Mnyamani, lakini pia Paul Godfrey Boxer na mabeki wengine kama kina Ali Mtoni Sonso. Kwa hiyo kama Bakari Mwamnyeto atatua kwenye kikosi Young Africans, maana yake ni kwamba watakuwa wameongeza nguvu zaidi ama watakuwa wamepata mchezaji mwingine wa ziada. Sasa kuelekea kwenye hayo yote kwa Bakari Mwamnyeto ambaye anatajwa, lakini pia wameendelea kuhusisha kuweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umesema kwamba zoezi la usajili wa wachezaji wapya ndani ya kikosi chao utamalizika rasmi juma lijalo, zungumzia siku ya Jumanne. Mpaka sasa hivi mabingwa hao wa kihistoria tayari wameshafanya usajili ama wamekamilisha usajili wa nyota watano ambao kwa mujibu wa ofisa habari wa klabu hiyo, anamzungumzia Hassan Bumbuli, amesema kwamba zoezi lao la usajili litakamilika siku ya Jumanne, na akiwataka mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu hiyo kuweza kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho dirisha hili dogo la usajili Linaendelea. Sasa kutanisha moja kwa moja na ofisa habari ama mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka Young Africans Hassani Bumbuli, ambaye anazungumza kuhusiana na hiyo siku ya Jumanne na kufungwa ama kusitisha zoezi la kufanya usajili, kwa maana kwamba watakuwa tayari wameshajiridhisha kwa baadhi ya nyota ambao watakuwa wamewataja, na hii inatoa tafasiri kwamba ndani ya siku hizi kadhaa ambazo zipo kabla ya kufika siku ya Jumanne, basi tutarajie kuweza kuona baadhi ya nyota wengine ambao wataongezwa kikosini Young Africans ama watasajiliwa kwenye kikosi hicho ili kuweza kuendana na kasi na siku ambazo wamezitaja ama tarehe ambayo imetajwa kwamba watakuwa wameshakwisha kukamilisha usajili wa baadhi ya nyota kwenye kikosi hicho. Na baada ya kumsikiliza Hassani Bumbuli, nitakufahamisha sasa mchezaji ambaye huenda naye wakati wote akatua pale ama akatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans. Bumbuli, unasemaje?
Usajili wetu sisi Yanga tunataka kumaliza siku ya Jumanne, tuwe tumemaliza kabisa zoezi la usajili ili wachezaji wote wanaosajiliwa waweze kuingia kambini. Kama ambavyo mmeona, kila anayesajiliwa anakuwa na begi lake hapo ofisini. Tukimaliza kumtambulisha anakwenda moja kwa moja kambini, kwa sababu usajili huu hautoi nafasi ya watu kwenda kufanya nini ile pre-season. Usajili huu kwenda kujiandaa. Usajili huu mtu akisajiliwa leo, akiwa confirmed leo, kesho anaweza akacheza mechi, na ndivyo ambavyo ilivyo. Usajili unafanywa na Yanga kwa sababu GSM hana timu ambayo inacheza ligi kuu. Kwa hiyo usajili unafanywa na Yanga.
Ni mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na mzungumzia Hassani Bumbuli kama ambavyo amesikika hapa akitoa ufafanuzi ama akiweka sawa kuhusiana na wao kukamilisha ama kusitisha zoezi la usajili itakapofika siku ya Jumanne, yani juma lijalo, kwa kile ambacho ameweza kukizungumzia ama kwa namna ambavyo ameweza kutaja sababu za wao kuweza kuhakikisha kwamba mpaka itakapofika siku ya Jumanne basi wawe wamekamilisha taratibu zote, na baada ya hapo sasa nafikiri kambi iendelee kama ambavyo umeweza kumsikia na mazoezi na wachezaji sasa waanze kuzoeana na kutengeneza chemistry ama kutengeneza muunganiko, kwa sababu baadhi yao wamesajiliwa wakati huu wakiwa ni wachezaji wapya kabisa. Sasa kabla ya wao kuweza kufikia kwenye siku hiyo ya kufunga kwa usajili ama kuweza kuhakikisha kwamba nyota ambao wamewawania basi wamekwisha kuwapata, ametajwa mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kuweza kutua ama atatua wakati wowote kwenye kikosi cha Young Africans, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipokea kutoka kwa kocha mkuu wa Tanzania Prisons wa Jelajela hawa, mzungumzia Adolf Richard ambaye amefunguka na kuzungumza juu ya sakata la usajili wa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo. Namzungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kutoka katika kikosi cha Young Africans, kuhusishwa kutakiwa na klabu ya Yanga kwa kusema kwamba mchezaji akikubali yeye kwake hana tatizo na atakuwa tayari kuweza kumwachia mchezaji huyo ambaye alishawahi kucheza katika timu ya vijana ya Yanga kabla ya kutimkia mkoani Mbeya ambako alikwenda kujiunga na Tanzania Prisons. Kiungo huyo aliingizwa kwenye rada na Young Africans baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, hususan katika mechi dhidi ya Simba Sports, klabu iliyoisha kwa suluhu ya bila kufungana katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Na taarifa zinaeleza kwamba Yanga ilikuwa inasubiri mchezaji huyo aweze kurejea kutoka katika michuano ya CECAFA ambayo inafanyika pale nchini Uganda ili waweze kukamilisha usajili wa mchezaji huyo ambaye amebakisha mkataba wa miezi 6 katika kikosi cha Tanzania Prisons. Na nukuu hapa, anasema hivi: hata mimi nimesikia hizo tetesi, lakini bado sijapata taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wa club, lakini Cleophas Mkandala bado ni mchezaji wetu na yupo katika mipango yetu, ingawa nikipata taarifa hizo lazima nitatoa ushirikiano kwenye maongezi juu ya swala hilo. Kama mkuu wa benchi la ufundi nitampa ushauri, na akionyesha kuwa tayari Itamruhusu. Mwisho wa kumnukuu Adolf Richard ambaye ni kocha mkuu wa Tanzania Prisons wa jelajela hawa kutokea pale jijini Mbeya. Hata hivyo, kocha huyo amethibitisha kuwa kwa sasa wana mpango wa kuweza kufanya usajili kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi hicho ama kikosi chao, na kusisitiza kuwa tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewafuatilia na wanafanya nao mazungumzo ili waweze kumalizana nao katika dirisha hili dogo la usajili. Ni kweli hata sisi tunataka kusajili kipindi hiki. Kwa sasa hivi kuna wachezaji ambao tumewaangalia, ingawa bado tupo kwenye mazungumzo nao kwa sababu bado wapo katika mazungumzo na klabu nyingine, lakini mpango huo tunao. Amesikika akizungumza kocha Adolf kutokea pale Tanzania Prisons. Kwa hiyo Cleophas Mkandala, kiungo huyo kutokea klabu ya Tanzania Prisons, anatajwa kujiunga na Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili, na kama ambavyo umeweza kusikia ambavyo nimeweza kumnukuu kocha wa Tanzania Prisons wakati akizungumza kuhusiana na jambo hilo ama kuhusiana na swala hili la Cleophas Mkandala, na kusema kwamba yeye kocha hana tatizo kama timu imeonyesha nia kuweza kumchukua mchezaji huyo, basi atakuwa yuko tayari kabisa kuweza kumwachia ama watakuwa tayari kuweza kumwacha aende kuitumikia Young Africans. Cleophas Mkandala ambaye anatajwa pia alishawahi kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans ama amekuzwa na kikosi cha Young Africans, sasa anatajwa tena kuweza kurejea kwenye kikosi hicho kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo ni vile ambavyo taarifa zimekuwa zikitoka, basi na hakikisha pia na mimi nakufikishia ama nakufahamisha kwa ukaribu zaidi. Vipi Cleophas Mkandala kuweza kutia saini kwenye kikosi cha Young Africans? Je, ataenda kuongeza kitu ama kuna kitu kinaweza kikaongezeka kwenye usajili huu ambao utafanyika ama vipi? Lakini pia baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa mpaka sasa hivi watakapoenda kuungana, tutegemee kitu gani ama tuitazame Young Africans ambayo itakuwa na muonekano upi? Na subiria uweze kuniandikia maoni yako hapa kuhusiana na hiki, na mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Kama hivyo tayari tumeshaona Haruna Niyonzima yuko ndani, lakini pia amesajiliwa Ditram Nchimbi na wengine wengi ambao wanaendelea kutajwa, na Haruna Niyonzima ataingia nyumbani hapa ama atakuja nchini Tanzania wakati wowote. Endelea tu kufuatilia taarifa zetu hapa, tutaweza kufahamu ni wakati gani ambao Haruna Niyonzima atafika. Kuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufanikiwa kufikiwa na ripoti hizi, taarifa zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, ndiyo kwa pamoja tukafahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo. Mimi na wewe tena panapo majaliwa na uhai kwa kwake Mwenyezi Mungu, basi tutakutana hapa tena siku ya Jumatatu kuweza kutazamia yale mengi ambayo yatakuwa yameweza kuchukua nafasi. Nikutakie weekend iliyo njema. Cheza kwa step.